Nche nako kwa ni msanii, mimi sijakutusi, mimi nimekusalimia. Mtu akikwambia how are you, si tunaanza ati umenitusi, mimi nilikuwa nakusalimia. Wewe nimekufananisha, wacha nikwambie kijana, wewe nimekufananisha na wale vijana wale wanakaa huko nyuma, ukimuuliza unasomanga wapi, anakwambia mimi nasoma daro 6.
Wacha ujinga. Wacha ujinga.
Sasa daro 6 si. Sasa mtu kama mimi naweza shinda huyu jamaa unamuuliza anatembea barabara ngapi, ati daro 6. Jamaa ako nyuma nyuma kwa grass, akili ni kubwa kama nyungu ya Kikuyu. Akili ni kidogo, hata anaogopa kufikiria. Kazi ile anafikiria ati ni kusema ati uhu, baba yangu ako na shamba kubwa, mama yangu ako na magari. Sasa wewe takataka hizo vitu ni vyako bwana. Wakati maana unapewa bagi mzima. Unafikiri hizo vitu ndio utakuja kukula baadaye baba. Eh? Nkokorore kure sukuru maoba bobe kabu wati kilingare bako jigosara kwa magoro. Tumia bongo tigo bojiga soma. Ate sasa baba yangu akuna mazama maekari 10. Mama yangu ni tajiri. Mama yako ni hata kuja kukulindia bibi, utaka bibi atoroke, alafu aanze kusema ati ho ho nimeleta bibi ameenda. Bibi ameenda si eti ni kwa sababu kuna utumbavi hutaki kusoma. Sasa bibi atakuja kutoroka juu hakuna kitu utampea. Kazi yako ni kugombana kila siku chuo kusoma. Kwa hivyo vijana waje ujinga, someni bwana. Kama mzazi ameamua kukulipia school fees, make use of it. Mimi nimepiga kazi, hata ukiona nimechafuka kuchafuka, ni ile siku soma. Mimi nawaambia msome bwana. Wacha ujinga. Hata gari inazeekanga bwana, lakini masomo haizeeki. Umesikia kijana?